Hata club zetu hizi zikifika hatua fulani, unaona sapoti inazidi inazidi kutoka serikalini, kutoka kwa wao wenyewe viongozi wao. Ni mfumo wa kidunia, wala si dhambi. Lakini pia tofauti, sisi tunagharamia serikali, kwa maana serikali inagharamia. Leo timu yetu ya riadha, ngumi, judo, kuogelea ipo Glasgow kwenye Commonwealth. Kila kitu, maandalizi yote imefanya serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia, yote kuanzia gharama za tiketi, posho, mavazi, lakini nobody knows. Kwa hiyo timu hapa ikishinda medali, serikali ikiwapongeza, watu wanadhani serikali imedandia, imewekeza hela. Na tunafanya vizuri. Bondia wetu mmoja ameshafuzu kwa second round. Kuna rekodi ya taifa iliyokaa ya mita 200 imeshavunjwa, imekaa zaidi ya miaka 47. Lakini kwa sababu hatuna utamaduni wa kuandika hayo, tutakuja kulaumu tu siku serikali ikienda kuongeza nguvu. Yaani labda waziri asema ngoja niende nikaongeze nguvu kwenye Commonwealth, au baraza likaongeze nguvu. Serikali imedandia baada ya kuona hapana, nani anagharamikia hizi timu? Yaani ukiona kwamba kuna serikali inatoa pongezi, inasema, ina support, tayari ishawekeza kuanzia gharama sio tu za kwenda kule kushiriki, lakini mpaka za mazoezi. Tulikuwa na Davis Cup hapo Brazzaville Congo ya tennis. Kila kitu imefanya serikali, gharama zote, hakuna mtu aliyekuandika. Na kuna mashindano mengine yanafanyika Cote d'Ivoire mwezi ujao ya tennis ya wanawake, serikali inagharamikia kila kitu including preparation za kwenda huko. Leo timu yetu ya taifa ya wanawake iliyopo Morocco, Twiga Stars, ikiingia mfano robo finali, na Mungu inshallah atasaidia, itaingia au nusu au ikaenda kubeba kikombe, serikali ikionekana pale, au ingekuwa wapi siku zote? Kwa nani alioipeleka ile timu kule? Nani anagharimikia kule? Sasa iwe dhambi kwamba hii serikali hii iingie gharama ya kusafirisha timu, posho zao na kila kitu, lakini timu ikifanikiwa labda kwenda robo finali, ikionyesha kwamba inaendelea kuunga mkono kwa kuendelea kupeleka hamasa na kwa support, ni dhambi.